Atukuzwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Idhaa ni Radio Fortune Africa ukweli na burudani, na siku nzuri ya kupendeza sana tunapoangalia wanawake shujaa katika maandiko, wale Mungu amewalinda na kuwatunza na kuwapa afya na uwezo, tunajifunza kwao mengi mno, watu wenye dhamana na nguvu tele katika safari ya kila siku. Ndeva Mathew ndio jina langu na idhaa ni Radio Fortune Africa, kipindi ni Mwanga wa Baraka ambacho kinakuja Jumatatu hadi siku ile ya Ijumaa majira ya saa 4 mpaka majira yale ya saa 7 za mchana. Neema imetosha na Mungu amenisaidia leo, siku nzuri ya kupendeza mno tena. Tunapoona jua linapoangaza hivi, ni baraka tele ambazo Bwana ametupa na hata tena kutukirimia kama watumishi wake kwa wakati kama huu, ni neema tele inatosha. Tumekuwa tukimwangalia mama kwa jina Abigaili na ni msururo mrefu wa maandiko na tunatazama ndani kwa undani na kila wakati tukitazama ni kipi kilicho ndani ya mambo haya. Tumeangalia na kumjua mume wake jinsi tulivyoanza na kusema aliitwa Nabali. Na nataka kusema tulipomaliza jana tulisema kina wakati maswali tunajiuliza, je, ni kipi ambacho kilimvutia mama huyu Abigaili kupata kuolewa na mtu katili, mgaidi, mtu asiyeweza kusikika, mlevi wa ajabu. Tukaweza kuangalia familia zetu za kitambo zilikuwa ya kwamba wazazi walikuwa na usemi na baraka za wazazi zilikuwa dhamana sana. So ungeondoka bila mzazi kufahamu ya kwamba unaolewa kwa nani na kwa mji gani. So pengine maandiko hayajataja ya kwamba pengine wazazi wake waliona utajiri uliokuwa katika mikono ya Nabali, wakaona ni vyema msichana wao akienda pale wataweza kufaidika ama kuwa katika sehemu nzuri pengine. Lakini napenda sana mama Abigaili, maana licha ya kuoleka katika mji mzito, sehemu ngumu ya kukaa ndani, hali nzito, hakuwa mama wa kulalamika. Hakulalamika, maana Biblia haijataja popote ambapo mama alikuwa analalamika. Licha ya hayo yote, alipofika pale alikuwa mlezi mwema, mlinzi mwema. Alisimama na kusimama na jamii ile na kusimama na mumewe kwa njia nzuri tena ya kupendeza. Hayo tumeyaona katika vipindi ambavyo vimekwisha. Pia tunapoangalia watumishi wake walimheshimu sana, maana huyu jamaa alikuwa tajiri, kondoo wengi, mbuzi wengi ambao walikuwa nafika kiwango wakianza kunyolewa pesa zinashuka kama nini, lakini watumishi, wafanyakazi wa mji ule walimheshimu sana mama Abigaili, maana ya bidii aliyokuwa nayo, moyo aliyokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo kwa ajili ya jamii yake. Nasema nini? Daudi alipotumana watu walete vyakula kiasi ambapo watumishi wake wanaweza tumia, mtu kwa jina Nabali kulingana na jina lake. Unaposoma Samueli wa kwanza 20 mstari ule wa 10, Daudi huyu aliuliza Daudi ni nani? Hilo ndilo swali aliloliuliza, Daudi ni nani? Na akasema ati mwana wa Yese ni nani? Maana walijitambulisha hivyo walivyokuja. Akasema ikiwa ni Daudi, mtu ambaye ameshindwa na kazi, ameshindwa na kulinda hata kondoo wa baba yake, ametorokea mtini. Lakini namuona mkewe akiwa mtu mnyenyekevu, Abigaili, akichukua nafasi ile ya kurejea mbio kwa Daudi na kumwambia mzee wangu amekosa, na usilete mahasi maafa kwa ajili ya jamii, tusaidie. Tumekuja. Akainama chini kabisa katika vumbi, akalia kwa ajili ya mumewe. Ikiwa mume wake alikuwa amejipiga kifua, nimemkataza Daudi, kuna kitu anaweza niambia, nimempinga, nimemwambia nyamaze, lakini mke wake aliamka usiku wa mapema na akachukua wafanyakazi kadha wa kadha na vyakula akapeleka kule. Kuna mambo ninajiona kwake Abigaili na najifunza. Kwanza, alikuwa nani? Ni mama stadi. Natamani kuwa na wamama wa stadi kama hawa, wanayeona mbali, wanaona jinsi vitu vinaweza haribika kesho na wanakimbia na kuweza kuvizuia visituweze kudhuru jamii yao. Jambo la pili ni mama mwenye roho safi. Roho yake ilikuwa safi, si roho chafu ambayo tunaiona katika kizazi hiki, watu ambao wana mioyo mibaya, mioyo ya chuki. No, mama huyu alikuwa na moyo safi, tena moyo wa kusimama na jamii na pia kusimama na watu wa nyumbani mwake, maana wanaume wote katika jamii yake wangepigwa usiku ule na wangesimama na kuishi tena. Jambo lingine najifunza kwa mama huyu, alikuwa mama jasiri, jasiri, mtu jasiri. Angalia, usiku unaondoka nyumbani mwako kuendea kumtafuta mfalme, kumwambia sorry kwa makosa yaliyofanyika. Alikuwa mama jasiri, mwenye hekima na mwenye busara, mama safi tena sana, Mama asiyelalamika, mama kiongozi katika maisha. Licha ya changamoto alizokuwa anapitia katika ndoa hapa na pale na hali nzito ya mambo magumu katika maisha, lakini alibaki mama dhabiti anayeweza kupigana na zile changamoto za ndoa na mwisho akafaulu na kueneza Injili ikasonga mbele. Mama mwenye vitendo bora, ni mama mwenye mwongozo dhabiti na mama mwenye msimamo. Mungu awabariki sana mnapoendelea kutufuatilia katika mitandao yetu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Idhaa ni Radio Fortune Africa. Tuko hapa kwa ajili yako. Endelea kutufuatilia katika mitandao na zaidi ya yote, fuatilia hizo link ambazo tunaweka katika mitandao na itakuwa ni baraka sana. Asante na karibu. Pia unaweza support kipindi hiki na tena kusupport redio hii ili tuendelee kusalia hewani na kutenda kazi hii nzuri sana. Kama unabariki pamoja nasi, unabarikiwa na mafundisho tuliyonayo, pia unaweza simama na kituo hiki na Mungu atakubariki sana. Till namba yetu ni 45 61 468. Mungu akubariki akutende mema. Mathew Ndeva ndio jina langu na kipindi kizuri sana Mwanga wa Baraka, idhaa ya Radio Fortune Africa, masaa yale ya saa 4 hadi masaa ya saa 7 Jumatatu hadi Ijumaa. Karibu na Mungu awatende mema.